Wa fi nidhami alijtimai, na katika mpangilio wa mujtama, jumlatan min alwasaili, kuna njia nyingi katika jambo la mpangilio wa jamii, ili jamii ikae sawa sawa, Ili jamii iwe jamii ya sawa sawa, kuna jumlatan minal wasaili, kuna njia nyingi za kujitahidi na kuielekeza jamii iweze kuwa jamii ya sawa sawa. Wasaili hizo ambazo alwaqaiya, zitakazoikinga hiyo jamii, allati taqa almujtami'i, ambayo itakinga hiyo jamii, minal aswai, jamii iachane na mambo mabaya. Sawa, eh? Kuna njia nyingi katika mpangilio wa kuisimamisha jamii, njia ambazo ndiyo kinga alwaqaiya, sijui tuseme vipi, waqaiya, tutumie lugha gani za ulinzi? Nimeisahau lugha ya kutumia hapa. Yaani kusema kuna shakhsu na shakhsiya, sawa eh? Mtu na utu, naelewana? Shakhsun mtu, shakhsiya utu, ndio hii hapa. Sasa tuseme haya, mshajua. Kwa hiyo anasema jumlatal wasaili alwaqaiya, kuna wasaili nyingi ambazo zinatumika wasaili hizo katika kulinda, allati tuqa, ambazo zinalinda almujtamii, ile jamii, minal aswai, iepukane na mabaya, wal munkarati, na maovu. Aswai wal munkarati zikija pahali pamoja ndiyo tunatoa tafsiri tofauti. Ikija moja yote ni sawa sawa. Jamii itaepukana na mambo mabaya, wal munkarati, na yale ambayo yanapingwa na kukataliwa. Sawa eh? Watasuddu almanafidha, na italinda, itaziba almanafidha, mianya, italinda ile mianya tundu tundu zile italinda. Washagharati fi wajhi shaitan, na vile vitobo vidogo vidogo katika uso wa shaitan, katika njia zile za shaitan ambazo anazitumia katika kuwaburura watu, italinda. Wa hadhihi alwasaili, na wasaili hizi lazimatun, ni lazima kila mmoja ahakikishe amezikamata, kila mmoja ahakikishe anazijua. Jamii ikizijua hizi wasaili ndipo itaishi kwa salama na amani. Kila mmoja kwa kuwa anazijua ataweza kujilinda nazo. Akishashikamana nazo ataweza kujilinda na vile vitu vibaya. Kwa hiyo kwa kuwa wote wanajua na wanajilinda, basi wote watakuwa watu wazuri, na kama hawatakuwa wote, basi wengi watakuwa wazuri. Kila jamii ikiongezeka watu wazuri, ndiyo jamii hiyo Jinsi gani inatengenea. Kila kiwango cha watu wema kikiongezeka, ndio kinaongezeka kiwango cha utengeneaji wa jamii, na kila kiwango cha watu wabaya kikiongezeka, ndio inaongezeka kiwango cha kuharibika kwa jamii. Tunaelewana eh? Sasa haya ni mapambano kati yetu sisi na shaitani. Mianya yake ile, weakness zake, tundu tundu zake zile, njia zake anazozitumia zote, sisi tupambane kuziba. Lakini mapambano ni mazito, mazito na magumu mno, kwa sababu shetani kwa sasa ametengeneza wasaidizi 80% au 90% ambao wanamsaidia katika hii kazi, kama tulivyoona huko nyuma kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia ikiwa mtu itatokezea akafanya kosa, basi kosa lile asilitangaze, alifiche, aweke ile stara yake aliyostiriwa na Allah mwenyewe, kwa sababu kutangaza kosa ni kosa la pili. Kosa la kwanza ni vile kufanya, kulitangaza ni kosa la pili. Kwa hiyo usitangaze. Ukilitangaza kosa lako, sisi tutakusimamishia hadi. Inawezekana hadi yako ni kuuawa. Utakosa mambo mangapi? Utakosa faida ngapi? Utakosa amali ngapi? Sasa leo shetani anawatumia hawa viumbe wanadamu, wanafanya madhambi, wanafanya makosa, kisha mtu anakwenda anajitangaza, mimi sasa hivi ni mzinifu, ninadhini na mwanamke fulani na karibu nitantia mimba. Hajali kabisa. Au nimezini naye na nishantia mimba fulani, nimemzalisha watoto watano, fulani nimemzalisha watoto sita, fulani nimemzalisha watoto wawili. Kwa hiyo mimi nina mali na watoto niko nao, sina haja ya kuoa. Anajitangaza kabisa mtu kwamba mimi ni mtu wa design fulani. Yule mmoja yeye kawazini 400, sijui wake wa mawaziri, sijui wake wa nani, sijui wanawake mashuhuri, anaandika na rekodi anazo za video. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametukataza na anachukia sana mtu yote ambaye atafanya makosa kisha Allah akamstiri kwa kufanya makosa. Kwani Allah alishindwa kukuaibisha wakati unafanya lile kosa? Hashindwi. Lakini Allah akamstiri. Ifanye ile stara ya Allah, iheshimu, heshimu stara ya Allah, basi na yeye atakwenda kukuheshimu siku ya Kiyama. Nasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye amefanya makosa kisha akajitangaza, Allah atamhukumu juu ya jukwaa, kila mmoja amuone. Na yule ambaye kafanya makosa kisha akachukua kosa lile akalifanya kuwa ni siri kati yake yeye na Allah, akamlilia Allah, basi Allah atamtia kwenye ubavu wake, kisha atamhukumu siri, watu wote hawatajua. Mwambie mja wangu ulifanya kosa kadha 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 kadha, lakini ulilifanya kuwa ni siri, ukaheshimu ile stara niliyokustiri, basi na mimi leo nakuhukumu siri. Na wengine atakuja kujikuta mtu yuko janna, shaingia janna, anajiuliza mwenyewe, sasa mimi jamani, mbona nimekuja janna moja kwa moja, sijaambiwa chochote, sijaulizwa chochote, wakati nina makosa chungu mzima, nilifanya hichi nikafanya hichi nikafanya hichi nikafanya hichi, au nisikuonekana? Nilikuwa mjanja sana kwa sikuonekana.
Allah atamwendea, atamwambia nilikuona lakini nimekusamehe. Tunaelewana ndugu zangu? Tafadhali, akikukamata sheitani akakuburura mpaka kwenye kosa ukafika ukalifanya, kisha kosa lile likawa ni kati yako wewe na Allah, usende kuvunja hii stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kosa kubwa mno kuivunja stara ya Allah aliyokustiri. Tunaelewana eh? Na kule kuyatangaza yale mabaya unayoyafanya ndiyo tashjii, unawashajiisha na wengine na wafanye nini? Wafanye. Unajichora mote humo, basi unamkuta na mtoto wa Kiislamu na siku ya pili kashafanya nini? Kashajichora. Ndio unatangaza we ni wakala wa shaitani laanatullahi alayhi, kama tunavyoona. Tunafahamiana? Sema madhambi haya ni mashida, ni matatizo. Ni sawa sawa na maradhi ya kuambukiza. Sheikh amesema kama waba, kama maradhi ya kuambukiza. Yakimwingia mtu mmoja basi anakwenda huko. Yana nguvu mabaya. Ndivyo ilivyo. Mabaya yana nguvu kama ambavyo maradhi yana nguvu. Maradhi yana nguvu kuliko uzima. Wewe kusikia uzima unaambukiza? Hakuna uzima unaambukiza. Lakini maradhi ndio yanaambukiza. Hapa wakati wa corona mtu akienda chafya tu, watu wote mbio wanatoka msikitini. Au sio? Huyo atakatuambukiza corona. Si ndio? Wengine wanapiga nikabu zile si ndio nini hizi? Asikuambukizwa corona. Usipige nikabu ili wewe mzima upumue umuambukize uzima huyu mgonjwa. Hakuna kuambukizana uzima, kuna kuambukizana ugonjwa. Kwa hiyo mwenye mgonjwa umkimbie, na ndiyo mafunzo ya Uislamu. Tumeelewana? Humu kama atatokea mtu mmoja tu mwenye maradhi ya kuambukiza tutamkimbia. Lakini sisi wote hatuna uwezo wa kukusanyika tukamwambukiza yeye uzima. Hatuna uwezo huo. Kwa hiyo maasi hayatangazwi. Kuyatangaza maasi ni kosa. Hata hiyo hadi ikitokezea kwamba ndio mtu anasimamishiwa adabu, basi ikishapita pale ndiyo basi. Hakuna tena kila mnapomuona tena mnamsema. Hapana, ni kosa. Tunaelewana? Sisi tunaona ndio kwamba labda sijui tunamkomoa mtu au labda vipi, eh? Tunatangaza asubuhi, kila mtu na kiredio chake, utamuona anacho hapa, kaweka hapa anasikiliza, au sio eh? Akaenda akamkamata, alafu akamvuta shati yake. Watu wanaranda kutafuta kueneza nini? Ufisadi. Wao wanaona kwamba ndio wanamkomoa yule mfanyaji, kumbe wanaeneza ule uovu, hawajui wenyewe. Ingelikuwa ile ni njia sahihi, watu wangekoma. Mbona wakomi? Ni kosa. Siku moja alikuja sahaba mmoja akiwa amelewa. Jamani, masahaba alikuwa anafanya makosa eh? Tusifikirie kwamba masahaba alikuwa afanye makosa. Kaja sahaba kalewa. Tumeuliza, kalewa huyu, kalewa eh? Pigwa bakora. Kachapa bakora kidogo. Aondoka pale anaenda zake, masahaba wenzao wakawa wanamzomea hilo levi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, msimsaidie shetani. Hivi sasa hivi pale shetani anazungumza naye yule. Dini gani eh? Ndio Uislamu gani huo? Ndio dini hiyo eh? Dini ya kupigana. Kwani si starehe zako mwenyewe bwana? Kwani si kila mtu na mambo yake bwana? Kwani lazima akupige bwana? Kwani asingekwambia maneno tu bwana? Mbona akakupiga? Anamzungumza naye shetani. Na nyie mkimzomea mnafanyaje? Mnamsaidia shetani asirudi tena. Hapana, kashapigwa limepita, ndio utaratibu. Sasa na mtu kashahukumiwa labda haya aende miaka 30. Tena wewe kuna kuja kurusha watu wote wajue fulani kafungwa miaka 30. Ile ni kumdhalilisha. Na ujue mwenye kumdhalilisha mtu naye hatakufa, ila atafanya jambo kama lile na yeye adhalilishe. Ndivyo anavyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sio ukajiona kwamba uko safi. Hakuna mtu yuko safi hapa. Mwenzako akifanya kosa kisha ukalitumia kosa lile kwa kumdhalilisha, na wewe hufi mpaka udhalilishwe kama vile. Kwa hiyo wawe makini. Tena mengine ya uongo kabisa yalikuwa hana maana yoyote. Wanasema kwamba wa hadha alwasaili lazima, hizi njia ni za lazima, kila mmoja ahakikishe kwamba anazijua, anazishika na anazifanyia kazi. Wala yajuzu tajawuziha, na wala haijuzu na haifai kuzikiuka hizi njia hizi, haifai kuzikiuka. Fala yajuzu lilmar'ati, haifai kwa mwanamke an takhluwa birajulin ghairi zawjiha au min maharimiha, haifai kwa mwanamke kukaa chemba yeye na mwanamme aliyekuwa si mumewe au si maharimu wake, haifai. Labda baba yake, kaka yake, tena huo ukaka ni wa baba mmoja mama mmoja, au kaka wa baba mmoja au kaka wa mama mmoja, sio shangazi kwa mjomba. Wana nyimbo yao wao, sawa eh? Wala si ba mdogo kwa ba mkuu, wana nyimbo yao wao. Hawa sio maharimu, hawa ndo anaweza kukaa nao. Na hawa nao basi kuna mazingira unatakiwa usiwaachiwe wakakaa pamoja, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, allimu auladakum fi salati bisab'i, wafundisheni watoto wenu waswali ikifika miaka 7. Wafariku fil madaji'i, na muwatenganishe katika kulala, fil ashri, wakifikia miaka 10, wa kike na wa kiume natenganisha. Kwa nini watenganishwa? Na ni baba mmoja mama mmoja, wanatenganishwa kwa sababu ni jambo la hatari. Umeelewana? Huyu aweza peleka mguu akaona mguu wake umegusa kwa mwenziwe, mguu kaganda pap, si ndio eh? Positive na negative zikigusana si zinagandana eh, zikaleta shoti. Kumbe ukigusa hapa naona kama, au sio eh? Kumbe ukigusa mbona naona kama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu alipewa elimu kubwa sana, yatosha elimu yake kutuelekeza katika maisha yetu ya dunia na akhera, yatosha, mengine yote hayatufai. Kwa hiyo anasema mwanamke kukaa chemba na mwanamme wa kando, hii ni kuchupa mpaka na ni kuacha wasaili ya kutengeneza jamii. Tunaelewana? Kwa maana kwamba miongoni mwa wasaili za kuitengeneza jamii ni wanawake hawatakiwi kuchanganyika na wanaume. Hii wasaili ya kwanza. Kuna elimu inaitwa ilmul istiqra'i, elimu ya kujisomea. Hii ni elimu inapatikana baada ya mtu kupitia vitabu sana. Watu wengi hatujui hivi, na kwa kuwa hatujui hivi twaviona vitu vingine vimekuja ni bid'a, kumbe vile ni ilmu istiqra'i, ipo katika sheria, kama kugawa tauhidi rububia, tauhidi al-uluhia, tauhidi al-asma'i wa sifati. Hii ni ilmu al-istiqra'i, watu wanatakiwa kujua. Sasa mnakwenda kupigishana kelele, ati mjadala kelele, mimi naita kelele, huyu asema haipo, huyu asema ipo. Hii ni ilmu al-istiqra, mpaka mtu awe ana ahaliyatil ilmi ndo anajua hizi elimu. Tunapigishana kelele, bid'a haikuwepo wakati wa Mtume. Hizi ni katika ilmu al-istiqra, uweze kujua nini bid'a, nini elimu, nini ibada, nini amali, Uweze kujua na kutofautisha. Huko mitandaoni kuna kichekesha. Tihani kweli kweli. Kwa hiyo inakuja kwa ilmu al-istiqra kwamba mwana hii itakuwa ni wasaili ya kwanza. Kama jamii yetu tunahitaji itengenee, basi wanawake wasipende kuchanganyika na wanaume. Na hapa ni mahali pazuri sana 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 sana, kwa sababu jamii yetu katika hili imeoza, si ndio? Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Kwerekwe, tuzunguruke, tuje Malindi, tuje Kibanda Maiti, tuingie Maruhubi, Maruhubi tuingie Ngalawa, Ngalawa Mkokotoni, si ndio? Vipi itatengenea jamii hii? Kwanza tumeanza pwani, masokoni. Haya, shehe asema mashuleni, au sio? Kila mtu na boyfriend. Discussion haifanyiki mpaka afanye discussion mwanamke na mwanamume, au wanawake na wanaume, au sio? Hao wa vyuo tena ndio hawasemeki. Arabi starawe. Hey. Hatari shekh. Hao wa vyuo ndio wako chuo. Chuo chaitwa nini? Chuo. Chemba watu huko kwenye mikusanyiko ya dini ndo hakusemeki. Kwenye Maulidi Nabawi, Hey. Watu waitikia sallallahu alayhi, au sio? Mtu kakumbatia mwanamke fukweni, mikusanyiko ya dini. Mitaani tena ndio kawaida, wana maskani, mtu na rafiki yake, jirani na jirani, huyu jirani yetu anakuja ndani anakula, mtoto wako wa kike ndo anamwekea chakula, anamtengea pale, anamwekea chakula. Wewe nani? Fatuma, mwekee mwenzako chakula, anawekewa chakula, wanatazama TV pamoja. Mwisho wa siku unakuja kupiga kuwa mkali sasa. Kumbe ilikuwa, kumbe ilikuwa, kumbe ilikuwa. Nani aliyekuruhusu wewe uwaruhusu hawa washirikiani wakae pamoja? Wanatazama TV mpaka saa 4 za usiku. Baba mtu na mama mtu washaingia ndani, mtoto wao wa kike na mtoto wa kiume wa jirani wanatazama TV ndani ya nyumba yake. Tena baadaye ufunge milango we Fatuma, Baba we. Ambiwa Fatuma funge nini? Alitakiwa baba mtu ndio wa mwisho kulala, na yeye ndo afunge milango yake, kisha ufunguo akalale nao hapo. Bana kutoka mtoto. Ukivurugika vurugika kwa upumbavu wako mwenyewe, lakini si kwa kuachiwa. Maana wengine anaweza kusema, hata ukajitahidi vipi, akitaka vurugika atavurugika tu. Basi kamtupe kule pwani wako we, alafu mvue na nguo, si atavurugika tu. Ilikuwa hakuna haja Allah kutuambia yote haya, hakuna haja. Na wapi he?
Kwenye magari abiria.
Kwenye abiria. Hakai mwanamke mpaka penye mwanamme, au sio? Lazima akae na mwanamme, na wanaume wengine na wao lazima akae na nani? Na mwanamke. Kusudi hakai penye mwanamke mwenziwe, hakai. Na mwanamme hakai penye mwanamme mwenziwe. Kama ni mabasi ya viti, basi mtu kama kakaa hivi kiti kimoja akijapata mtu, akiona mwanamme yuaje ananuna na kujifanya kama pana mtu pale. Lakini akimwona mwanamke basi Anasogea sogea hivi ili akae pale, akae na mwanamke. Ndivyo tulivyo tunapopanda daladala. Sisi tunapanda tunaonana. Siku moja mimi kuna rafiki zangu walinichukua tukaenda huko Kizimkazi. Akanambia, bwana mkubwa, tunaenda kupanda basi, lakini sitaki kaa na wewe. Kila mtu kiti chake. Sasa mimi nikawa sijajua kwa nini wanasema kila mtu kiti chake. Kaambia haya. Mimi nikatafuta changu peke yangu na mimi nikakaa. Na kila mtu akatafuta chake peke yake akakaa. Sasa mimi nilipokaa tu kuna jamaa ananijua akaja akakaa pale nilipokaa. Vipi leo unaenda kwetu? Haya basi safari moja haya. Mimi nilikuwa nishapata mwenzangu pale tunazungumza. Sasa wenzangu wao akija mtu anataka kukaa anambia pana mtu hapa. Mpaka akaja mwanamke akasema kumbe ile kila mtu kiti chake maana yake ni hii. Wanataka kae na nani? Na mwanamke. Na hivyo mwanamke naye hataki kukaa peke yake, hataki kukaa na mwanamke mwenziwe, mpaka akakae na mwanamume. Shetani hapa ametushika. Sasa utashangaa zaidi kwenye kidude kile pale. Jamani, kile mnakaaje mwanamke na mwanamume? Si maharimu wako. Pale mnakaaje pale? Huku chini hakujiki, juu hakujiki. Kile kikliki kile unakaaje pale? Au kivespa. Lile bodaboda ngala wafadhali mrefu lile, si ndio eh? Lakini na urefu wake mwanamke hakai huko mwisho. Lazima akakae pale alipo dereva. Anguse. Na dereva akiona mwanamke hajanigusa atafanya mbinu zote za udereva. Lakini mpaka hakikishe kafanyaje? Kaguswa. Si mbinu za udereva mnazijua? Wewe hujui, si dereva wajua kuendesha baiskeli tu. Lakini sisi madereva tunajua, tunaendesha vyombo vya moto tunajua mbinu gani ya kutumia ili mwanamke aje pale ulipo wewe. Tunajua hivyo. Unaweza ukafunga breki, unaweza ukampitisha kwenye matuta na mashimo mbio kusudi atakushika tu mtoto wa kike. Lakini yeye mwenyewe ndo anakukutana kidogo kama nisaidie. Wala hajali. Tena wakati mwingine anaweza kukutana kanzu hapo. Umevaa kanzu na kofia. Basi nisaidie. Yaani watu wanaona ni vitu vya kawaida mno, ndo maisha. Hey. Hatari. Hatujenda madukani. Au sio? Madukani sasa wamejaa, si ndio? Wao ndo watumizi wa kutafuta vifaa vyote vya ndani ya nyumba vya matumizi ya siku. Hujampa pesa yeye ananuna. Wenye maduka wote anawajua yeye. Anajua Saidi, anajua Juma, anajua Kombo, wote anawajua. Pale dukani kwa Juma anajua watu wenye maduka wote. Pale dukani kwa Salo ukisema tu yeye anapajua. Lazima umpe pesa dukani aende yeye. Kwa hiyo wanagongana huko. Anaanza huko mpaka huko, atafuta kitoweo cha shilingi 3000. Kaambiwa chukue cha 5000, yeye atafuta cha 3000. Atawamaliza wachuuzi wote. Hapo kwenye fani ya uchuuzi sasa hivi ni wanawake watupu. Kama utakwenda hapo Makondeko kesho asubuhi, anza kona hii mpaka hii, wachuuzi wa kiume utapata we wanne, waliobaki wote wanawake. Au si? Samaki wawapata vipi? Wananunua wapi? Anapambana mwanamke, anapambana mtoto wa kike ahakikishe amepata samaki. Wasaili moja tu hiyo, na hii ndiyo wasaili mama. Ikinyoka hii tumefanikiwa.
Lakini hapa tulipofika napo sasa itumike nguvu maalum ndio tutafanikiwa. Itumike nguvu kama ya helmet. Hujavaa helmet 50,000 utavaa huvai? Utavaa eh? Tumike nguvu hiyo. Haijambo, kuna mmoja alisema wanawake bwana wale wanaobeba madagaa wavae mapolo. Pia haijambo kidogo. Wanavaa mapolo siku hizi lakini washakuwa wanayaacha. Tunamshauri yule aliyotoa ile amri airejee tena, maana yake washakuwa wanayaacha, hawavai siku hizi mapolo. Wanavaa vile vile vijora. Mwanamke anavaa kijora mpaka maji ya hapa. Anakwenda kutafuta dagaa abebe. Akitoka kwenye maji anakuwa vipi huyu? Na anatoka kama hapa mpaka pengine kwa Mwarabu, anapeleka ndoo ya dagaa kule juu. Kwa bahati nzuri pengine akifika kule anayempelekea ni sheikh, ni ustadhi, ndo anampokea na mimina. Waitwa boda boda. Akisikia tu mwanamke sema boda boda, kashafika mbio. Na hilo dagaa hapati mpaka akubaliane na wenye dagaa. Akijifanya ustadhi ustadhi na mashungi hapati kubeba dagaa. Siku ya kwanza hapati, siku ya pili hapati, siku ya tatu hapati, siku ya nne wanatuambia wenyewe hivyo. Sisi tunazua wenyewe, wanasema fulani alikuja hapa na mashungi na manikabu ya wapi? Hayapo. Jamani, wanawake ni watu wanatakiwa kubakia nyumbani. Nyumbani, wabakie nyumbani. Akiamua kuvurugika avurugike akiwa yumo ndani, sio nje. Unapompeleka mwanamke nje, manake ndo tayari umechupa wasaili. Fala yajuzu tajawuziha, haifai kuchupa katika hizo wasaili hizo ambazo zimewekwa, ukaichupa ukaiona haina maana, lazima utaivuruga jamii. Hasa utapiga kelele sana, jamani maadili, jamani maadili, jamani maadili, lakini maadili yote yataishia mdomoni. Wataka kuyatengeneza vizuri maadili, wanawake wabakie majumbani, jambo ambalo haliwezekani ng'o, haliwezekani. Kwanza sisi wanaume majukumu yetu yametushinda ya kuwasimamia wanawake wenyewe. Hatutaki kuwasimamia inavyopasa, si wake zetu na wala si ndugu zetu, si wake zetu wala ndugu zetu, tumeshindwa kusimamia majukumu ya sawa sawa. Kwa hiyo wanatoka wenyewe kwenda kuhangaika. Tunachojua sisi ni kurithi tu, mwanamme apata mbili, mwanamke apata moja, basi tunajua hicho tu, hatuna chingine. Lakini tukisharithi hicho cha kurithi, kinachotokea sasa ni mwanamke kudhalilishwa na kudhulumiwa. Wewe ulipopata mbili, sio mbili zote zile ni za kwako. Ya kwako wewe ni moja. Hii moja ni mashirikiano kati yako wewe na yeye, lakini umekabidhiwa wewe kwa sababu wewe ndiyo msimamizi. Kwa hiyo huyu akitaka chai umpe, akitaka mkate umpe, sidiria ikichanika umpe, hafu likitoboka umpe, kijora kikipasuka umpe. Ndiyo maana ya ile moja. Wewe ukishapata zote mbili, wenda oa mke watatu. Yeye unampiga donation ya chakula, atoe wapi? Unampiga mchango wa harusi, atoe wapi? Yako 50,000, mtoto mjane hana mume, atoe 50,000, aitoe wapi? Na sasa hivi nasikia washaanza kupiga kelele, wanapewa urithi kidogo, hawautaki, wanataka sheria zibadilishwe, wapewe sawa sawa na wanaume. Yupo kafiri mmoja juzi kasema huko, alipoulizwa asema mimi nimesema haya kwa sababu wanawake wenyewe ndo wanakuja hapa wakilalamika, tena wa Kiislamu wanalalamika, mimi nimedhulumiwa, kakangu kapata mbili, mimi nimepata moja, kwa hiyo nataka haki yangu. Wa Kiislamu kabisa. Ndio maana nikayasema hayo. Hebu tuwajibikeni sisi kwa vizuri.
Ili hawa watu tuwazuie. Fa innal mar'ata hablu shaitan, mwanamke ni kamba ya shaitan. Fa idha kharajat almar'atu min baitiha ishrafat shaitan, mwanamke akitoka kwenye nyumba yake, shaitani cha kwanza anachokifanya anampamba. Wewe unamuona nzuri, nzuri sana. Hata ukishamuoa ukimweka ndani, kwani huyu ndo ndomuona siku ile umebadilishiwa? Siku ile alimpamba shetani. Tunaelewana? Kwa hiyo anasema wala yajuzu tajawuziha, fala yajuzu lilmar'ati an takhluwa birajuli, haitakiwi kwa mwanamke kukaa chemba na mwanamme ghairi zaujiha, asiyekuwa mumewe, au maharimiha, au aliyekuwa ni maharimu wake, haifai. Tena isije ukajidanganya ukasema lakini mimi ni ustadhi namsomesha. Hapana. Nafahamiana eh? Wewe ustadhi nawe hapana. Kwa huna stamina yote. Sema mimi bwana ustadhi, muongo. Amekataza Rasulullah. Hata kama unamsomesha Qur'ani, hapana. Wawe wawili au watatu au wanne, hata wawili hawatoshi. Hata wawili hawatoshi. Uwe na kundi la wanawake angalau wanne, basi hapo ndo usomeshe. Lakini mwanamke mmoja tu unamsomesha kitabu cha babu, si ndio eh? Kuna mifano mle, kuna kuzamisha kichwa, au sio? Wataghibul hashafat, hapo ustadhi utarudia mara tano. Wataghibul hashafat, kuzamisha kichwa kunatoa udhu. Wataghibul hashafat, kuzamisha kichwa kunaleta janaba. Maana hajakufahamu vizuri. Tusidanganyane bwana. Hakatazi jambo Rasulullah, ila hilo jambo lazima litaleta madhara. Yeye mwenyewe hakutaka kukaa chemba na mwanamke yoyote yule, hakutaka. Hakutaka hata kugusa mkono wa mwanamke, hakutaka. Siku moja alipelekewa kitabu na mwanamke mmoja, akampelekea hivi kitabu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukunjua mkono kupokea kitabu kile. Akamwambia Rasulullah, mimi nakupa kitabu hichi, mbona wewe unashindwa barua yangu kuipokea hii ukaisoma? Akamwambia sikujua mkono uliokuwa unanipa ni wa mwanamke au wa mwanamme, ndio maana sikupokea, nilifikiria wa mwanamke mimi. Akanambia wa mwanamke huu, mimi ni mwanamke. Akamwambia si mwanamke chochote, ungekuwa mwanamke kucha zako zingekuwa na hina. Mwanamke gani wewe? Takucha huna hina. Hii si mada yetu eh? Nazungumzia hii kitendo at least cha kumshika mkono au cha kumpa mkono akakubali au cha kupokea kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikataa. Sisi tunagonga hivi nawe au si eh? Kawaida hujamgonga yeye mwanamke atakugonga wewe, hawajali, hawajali chochote. Kawaida wameshazoea uzungu. Sasa kama ni uzungu na Kilimani aja, mwakujua Kilimani? Mkujui wenyewe. Basi haitaishia kizungu, tutafika na Kilimani. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufanya masihara hata kidogo kwa wake zake, hata kidogo. Kwa anasema wa idha kharajat min baitiha, akitoka mwanamke nyumbani kwake, fayajibu, awajibika, an yakuna libasuha shari'ia, iwe vazi lake ni vazi la kisheria, ala nahwi, mpaka iwe katika upande ambao alladhi ambao sanufasilhu fima ba'd, tutakuja kulipambadua baadaye. Tunaelewana? Avae vazi ambalo linalotakiwa la kisheria, tutakuja kulipambanua vazi gani avae. Asema shekhe baadaye atalipambanua. Avae mwanamke hijab ya, ikiwa imebidi kutoka, na huko kutoka sio kutoka toka tu, imebidi kutoka kwa dharura, basi atoke akiwa amefunga hijabu vizuri. Tunaelewana? Aonekane ikiwezekana viganja vya mikono na kipande cha uso.
Bas, ikiwezekana mpaka uso azibe, aonekane macho. Ikiwezekana mpaka macho azibe, inategemea na fitna ya mwanamke alivyo. Kuna wanawake wengine lile jicho lake moja ukiliona ni shida, kwa hiyo afiche yote. Ukisoma tafsiri Ibn Kathir rahimahullah, yeye amesema labda aonekane jicho moja. Ndio kuna watu wengine utakuta mtu anaonekana jicho moja, mwanamke jicho moja huoni. Hii yote ni kuondoa hii fitna isipatikane, kuihifadhi jamii isiharibike. Akihifadhiwa mwanamke tu, imehifadhika jamii nzima. Na makafiri kwa kuwa wanayajua haya na Mayahudi, basi wamepiga pahali pazuri. Tunaelewana eh? Wa min madhahiri mura'atul akhlaqi, na katika yanayojulikana na kuonekana waziwazi ya kuchunga tabia, fi nidhamu alijtimai, katika mpangilio wa jamii alislami ya Kiislamu, atawaddudi watarahumi wataatufi baina afradihi. Hiyo nyingine tumeiacha moja hiyo, tunaelewana? Hiyo ya pili biidhnillah.